I'm Professor Xiao Zhenzhang, Chinese Director of Confucius Institute at the University of Dar es Salaam. Today we are organizing the donation ceremony. We work together with CCCC to donate the books, Chinese and English, to the St. Matthew's Secondary School. We hope that these students can work hard and can later can also get a scholarship to China and also make more contribution to the country.
Yes, this is a China Communication Construction Company, because our company is a construction company, and because every country is developed, must have the construction. And this time, because I come here, the come the Matthews School, and the Matthews School is famous because the principal Joseph already introduced the school history to me. This school is more than 25 years. Yes, very good school. So I come here, want to support the students. Yeah. And the future, maybe import the students go to China, go to the Chinese university or like this. Yes.
Jina langu naitwa Peter Tadeo, ni zungumza kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa shule ya St. Matthews Sekondari. Leo tumepokea ugeni kutoka kampuni inaitwa China Communication Constructions na Confucius Institute kutoka University of Dar es Salaam. Wamekuja kutupa zawadi ya vitabu vya Kichina kwa sababu shule yetu ni miongoni mwa shule zinazofundisha lugha ya Kichina Tanzania, na tunatumia nafasi kuwashukuru sana kwa mchango mkubwa waliotoa kwa shule yetu na namna ambavyo serikali ya China chini kwa kushirikiana na Confucius Institute na taasisi mbalimbali kutoka nchi ya China ambazo zinakuja kuwekeza kwa ajili ya vijana. Na lengo letu siku zote kama shule ya St. Matthews ni kuandaa watoto wetu kwenda kufanikiwa katika maisha. Tunawaandaaje? Tunahakikisha tunatafuta fursa zozote ambazo zipo zitakazowawezesha wao kufanikiwa katika ulimwengu wa sasa. Na fursa mojawapo kubwa ni matumizi au kufahamu lugha ya Kichina. Tumeweka nguvu kubwa sana kuhakikisha watoto wetu kuanzia shule ya msingi darasa la kwanza mpaka kidato cha sita wanafundishwa lugha ya Kichina kwa ufasaha ambayo tunaamini itawawezesha kuwa washindani na kwenda kufanikiwa katika dunia ya sasa, ambapo kwa kweli kila mtu anafahamu huwezi kukwepa lugha ya Kichina, namna ambavyo wamewekeza katika dunia yetu ya sasa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Confucius Institute, tunawashukuru sana makampuni mbalimbali ya China ambayo kwa kiasi kikubwa yanawekeza nguvu na kushirikiana na shule kuhakikisha watoto wetu wa Tanzania wanapata elimu bora, lakini wanakuwa exposed, wanafunguliwa na kujifunza vitu mbalimbali duniani, hasa lugha ya Kichina. Asanteni sana.
Okay, and now welcome to St. Matthew Study Chinese.
欢迎大家来圣马修斯学中文。
圣马修斯，
圣马修斯
OK，学中文。
学中文。
OK，once again，
欢迎大家来圣马修斯学中文。
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.